Yes, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Maseta TV? Na leo tukiwa hapa Magufuli Basi Terminal, nikiwa na mpenzi na mwanachama kabisa wa timu ya Simba Sports Club. Atajitambulisha kwa majina na tutaendelea kupata info na kujua yeye ni nani na anaizungumziaje timu yake. Bwana brother, habari gani?
Ya, habari ni nzuri kabisa kiongozi, nashukuru Mungu nimeamka salama, Mungu amenipa uzima.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Suleiman Elias Manyilizu, ni mkazi wa Dar es Salaam Sinza, Dar es Salaam hapa hapa.
Wewe ni mshabiki na mwanachama wa Simba, si ndio?
Ya, mimi ni mshabiki na ni mwanachama wa Simba Sports Club kabisa, lialia yani.
Simba wamefanya usajili na Simba wamefanya thank you, yani wametoa thank you za kutosha. Wamesajili wachezaji 7 wa kigeni. Wamesajili pia wachezaji 7 wa nyumbani. Maingizo mapya unayaonaje?
Ya, Simba imezingatia vigezo vyote na imeamua kusajili wachezaji ambao wanaweza kuitumikia klabu ya Simba, kujituma kwa nia kabisa, kwa sababu ukizingatia wale ambao walikuwa wamesajiliwa awali walikuwa umri pia umeenda, na imeamua kuchukua vijana ambao wataweza kuendeleza hata baadaye, sio kwa sasa hivi tu, bali hata ni kwa baadaye, kwa sababu ukizingatia pia kwamba maingizo ya Simba yamechukua wachezaji kuzingatia kila aina ya mchezaji ambaye ana kasi, ana spidi. Ukizingatia wale ambao tumewaacha walikuwa wanacheza kwa mazoea. Sasa timu yetu sisi sio ya mazoea, alafu timu yetu sisi ni timu kubwa kwa barani Afrika kwa sasa hivi. Sasa huwezi kulinganisha na vilabu vingine, na ndio maana wale senki wote ukiangalia wote ni wazee.
Umemwacha Pa Omar Jobe.
Ya, Omar Jobe tumemwacha kutokana kwamba hakuweza kufikia malengo ya klabu, kwamba klabu ilimchukua aweze kufikia malengo fulani, lakini malengo hajafikia, tumeamua kuachana naye.
Kuna Joshua Mutale, kuna Mukwala pale. Sawa. Hawa wote ni ingizo jipya. Umewahi kuwaona wakicheza?
Aiye, tena huyo Mutale usiseme, Mukwala ndo kabisa. Yaani pale waandae defender kukimbizia. Sijui nani atamkaba Mutale au Mukwala.
Kwa nini stori za Lawi zimekuwa hazieleweki?
Ya, hao tuachie viongozi watajadili wenyewe, watajua, watatoa mwafaka.
Na Kibu D haonekani mazoezini.
Najua upande wa pili mtaulizia tu swala la Kibu Dennis. Ya, yule ni kijana wetu, amesaini miaka miwili ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo kila kitu tumeshamalizana naye. Labda kama kuna jambo lingine litakuja, mtafahamishwa na viongozi. Ya, swali la kwanza, kocha tuna imani naye na ndio maana sababu ya kumchukua tumemfuatilia. Ni kocha mwenye vigezo vyote vya kuwa kocha, na pia ukizingatia hata alikotoka alikuwa ni bado yuko vizuri. Na swali la pili pia kuhusu swala la Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza tulimaliza naye mkataba, tunashukuru kwa uwezo aliotuonyesha, ametupa mafanikio, alichukua mfungaji bora akifungana na Mayele. Kwa hiyo sasa tuna imani hata huko alikokwenda Saido ataenda kufanya vizuri. Pia tuliangalia pia kigezo cha umri, tukaamua kumwachia kwa sababu tunahitaji nguvu mpya. Hata ukiangalia ndugu mtangazaji kwamba ingizo jipya lililokuja kwa Simba sasa hivi wachezaji wote wana chini ya umri wa miaka 25. Wote ni vijana, wana nguvu, wana spidi. Kwa tutafanya vizuri. Hata kimataifa pia tutaperform vizuri. Tutafika mbali kwa imani ya kocha na ushirikiano wa klabu ya Simba, viongozi na wanachama, na imani tutafika mbali ndugu mtangazaji.
Swali la tatu ni kwamba je, Simba unaiona ikifika wapi? Kwa sababu sasa hivi hatuko tumebaki shirikisho eh? Tunacheza shirikisho, si ndio? Unaiona Simba ikifika wapi?
Ya, Simba na imani itafika mbali kwa sababu sawa tumeweza kutoka kwenye klabu bingwa, ni figisu tu ambazo zilitokea.
Mtani wako alifika fainali ujue.
Fainali ipi? Fainali shirikisho, sema klabu bingwa mzee.
Hiyo hiyo shirikisho.
Ingekuwa klabu bingwa mimi ningetaharuki. Shirikisho mimi nilishacheza muda mrefu sana. Sawa, na hata kuingia huku mimi sio mgeni. Tunachukua kombe hili kiongozi.
Una uhakika?
Kombe la shirikisho linakuja hapa.
Imani.
Ha, huyo Mukwala Mutale baba, acha.